Mambo vipi wabunge wa bunge la Original East Media, habari zenu? Hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnafanya. Nimejongea hapa kuwasogezea stori za motomoto kutoka vipande vyote ambavyo mtafika na msivyoweza kufika. Saizi ukitizama baadhi ya mastaa wetu hapa kibongobongo kwenye mikono yao, kwenye vidole vyao, utagundua most of them wanavaa pete fulani hivi nyekundu ambazo wao wanatudanganya kwamba ni urembo tu. Tizame Hamisa Mobetto hapo kwenye kidole chake, hiyo ni pete nyekundu kaivaa, ambayo yeye anaportray kama urembo, lakini ina siri nzito sana. Same goes to Irene Uwoya pia kama unavyojionea. Sasa za ndani ambazo mie nimezipata za ndani sana, inadaiwa kwamba baadhi ya mastaa saizi wamegundua kimtindo ama kistaili fulani cha kujongea huko Mambele, Nigeria, ambako wamekuwa wakienda kule na kupewa hizo pete za bahati. Pete inaonekana kama urembo tu, lakini ni pete ambayo inampatia mtu bahati. Najua wenzetu wana shughuli tofauti na exposure waliokuwa nayo, wana shughuli ya kudanga hapa mjini, so wanahitaji kuwa na mvuto, bahati na kukubalika pia, kuaminika. So hizo pete zinawasaidia kwenye mambo kama hayo. Sasa za ndani sana zilizonifikia ni kwamba Irene Uwoya alikuwa na safari yake, namjua yeye ni mtu wa bata, safari za hapa na pale haziishi daily. Sasa wakati akisafiri kafika airport, kwa bahati mbaya akakumbuka kaisahau hiyo pete ya bahati, akaona aku hawezi kusafiri bila hiyo ya pete, so akafanya kurudi nyumbani kwa haraka, na kurudi akakuta tayari ndege imemwacha. Sasa imagine mtu amekuwa razi kuachwa na ndege kwa sababu ya pete tu. So utaona kwa kiasi gani pete hiyo ilikuwa ina umuhimu kwake. Sasa hili limenikumbusha kile kilichotokea kwa Kizz Daniel alivyofika Tanzania na kushindwa kuperform kwa sababu tu kuna mavazi aliyakosa hayakufika kwa muda huo. So na hivi Nigeria inasifika sana kwa hizi mambo, so obviously lazima kuna vitu vingi sana ambavyo mastaa wanavifanya ili kukeep up na umaarufu wao. Sasa Hamisa Mobetto naye pia amekuwa akivaa hiyo pete kama urembo, Irene Uwoya usiseme, lakini hizi pete ambazo sie tunaziona kama urembo zina siri nzito nyuma yake ambayo inawasaidia mastaa kuendelea kukeep up na umaarufu wao. Sasa kinachonchosha zaidi, Irene Uwoya tayari kilomita zimekata kujisemea Aristote, lakini bana huwa hakubali kabisa kuitwa mzee na hakubali kabisa kuzeeka. So most of time anakuwa ana edit picha zake ili kukwepa muonekano wake halisi. Juzi kati mnakumbuka kulikuwa na story ilivuma na kuzagaa kwa muda mfupi ghafla ghafla sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Irene Uwoya kupostiwa na aliyekuwa mbunge wa Mbeya Jongwe ama Mr. Sugu. Sasa alimposti bila ya filter, alafu watu wakaichukua ile picha wakaishare sana, wakaanza kucheka, na mwisho wa siku ikabidi aifute na kuiedit, alafu akaiposti tena. Inawezekana Irene Uwoya alimchimba biti. Sasa kwenye ile picha ndo ukweli na uhalisia wa Irene Uwoya ulionekana, watu wengi wakamvaa wakidai kumbe kweli yule ndiye Irene Uwoya. Kilomita zimekata, kilomita zimesoma, kilomita zimeenda, lakini Irene Uwoya hataki kukubali kazeeka, na labda anatakiwa kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu age inaenda, nafika time mvuto unapotea, ndo kama hivyo wanaanza kuhangaika na pete za bahati. So kwa muda huu ambao amesha haso sana, alitakiwa awe na vitu vyake tu vya kumwingizia kipato na seto na kutulia zaidi, pia kufocus kwenye mambo yake, lakini hataki kujifunza, bado anajiona under 16 na anaendelea kula raha na kuponda maisha huku na kule. Kinachomponza sana Irene Uwoya Naweza kusema ni sifa, anapenda sana sifa, kusifiwa. Ndio maana katika tripu zake hukosi masawa. Irene Uwoya amekuwa akitembea na machawa muda wote, kina Aristotle wanapata riziki kupitia yeye. Yeye ukiangalia crew yake ni ya watu ambao wanampa sifa, wanamwagia sifa, ndio wanawapenda na ndio anawapa priority na kuzunguka nao sehemu tofauti tofauti, na of course washamjua, wanamjaza. Kuna muda ilifika mpaka alitangaza kabisa yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anatafuta mtu wa kumchekesha na kumfurahisha tu, alafu mwisho wa siku aendelee kuponda raha na maisha kutoka sehemu mbalimbali. Sasa haya sio maisha bana, yana mwisho. Na mnajua kila mtu anapita hapa duniani, hatukatai, kila mmoja anazeeka, lakini kinachowafanya wenzetu wawe tofauti ni vile wanavyoshindwa kuukubali uzee wao. Hiyo inakuwa tatizo, inakuwa sababu ya wao kuendelea kuhaswa na kusafa na kuendelea kupata matatizo, lakini pia kuendelea kutokuwa sawa kwa sababu tofauti tofauti. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na hao wawili ni baadhi tu ya mastaa ambao nimekuonyesha wakiwa wamevalia pete za kuongeza mvuto na bahati kwenye maisha yao. Idadi ipo ndefu, unaweza ukapita kwenye peji za mastaa mbalimbali ukacheki na kuanza kurealize mwenyewe hichi kitu, alafu ukanipa majibu yako wewe unaonaje? Kutafuta bahati kwa staili hiyo ni sawa ama sio sawa? Toa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nitapita hapo kuyasikia maoni yako kwenye haya ambayo kwa muda huu nimekusogezea. Lakini pia nataka nikukumbushe usisahau kuendelea kutusupport Original East Media kwa kuendelea kusubscribe, ulike, ucomment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana. Sasa sidhani kama nitakuwa na mengine ya kushare na wewe kwa hivi sasa, zaidi tu nikutakie siku njema. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kabisa kushare. Tafadhali share, share, share kadri unavyoweza, watu wazidi kutusupport kwa sababu tunahitaji sana support yenu ili kuendelea kuwaletea mambo mazuri mazuri. Niwatakie siku njema na kwaherini.